Ingawa niseme serikali tuko pamoja nanyi, talieleza huko mbele. Lakini pia niseme nimetiwa moyo pia kusikia kuwa kwa mara kadhaa mmekutana na wadau, waziri mmekutana na wadau ili kupokea maoni yao na kujadiliana kuhusu marekebisho ya kanuni na sheria. Imenitia moyo na ni matumaini yangu kwamba sheria itakapotoka haitakuwa tena na malalamiko. Nadhani umekaa nao vizuri, mmeelewana, sheria haitakuwa tena na malalamiko. Sasa katika muktadha huo niseme tu kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi kuhakikisha uendelevu wa sekta ya habari kwa upande wa teknolojia za utangazaji, na nimejulishwa kuwa mwaka juzi 2021 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilifanya mapitio ya mfumo wa leseni na udhibiti wa sekta ndogo ya utangazaji ili kuboresha mazingira ya utendaji kazi katika sekta hiyo. Aidha, kumekuwepo na mashauriano baina ya serikali kupitia wizara lakini na wadau mbalimbali wa sekta hii ya utangazaji ili kwa pamoja kuona namna bora kuendelea kuboresha eneo hili. Tumepiga hatua, lakini bado mengi yanahitajika kufanywa. Kwa utakapokwenda pamoja, tutaweza kufanya makubwa zaidi kuliko haya ambayo tayari tumeshafanya. Nitoe rai kwa wadau wa sekta hii ya habari kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na sisi serikali ili kuiwezesha nchi yetu kufikia malengo tarajiwa katika eneo hili. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza awali kuhusu sekta ya habari kwamba ni muhimu katika maendeleo ya taifa lolote lile duniani, hivyo niielekeze Wizara ya Habari kama nilivyosema kuchukua hatua zote, lakini pia yale yaliyosemwa hapa leo kwenda kuyafanyia kazi, na nipate mrejesho wa jinsi mlivyowafanyia kazi kwa kushirikiana na wadau wenyewe wa sekta husika ili kurahisisha utendaji kazi wao. Kwa niseme tu kwamba changamoto tumezisikia, waziri yuko hapa, TCRA yuko hapa, Dr. Jabiri yuko hapa. Kwa hiyo watayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Ya kamati kama nilivyosema, tunasubiri mapendekezo ili nasi serikali tuyafanyie kazi. Sasa kabla sikumaliza hotuba, napenda pia kutumia nafasi hii kuipongeza Azam Media Group tena na tena kwa uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya michezo na sanaa. Mnatukuza kwa kweli, mnatukuza na tumekuwa kisawasawa, ingawa bado, lakini tunaomba msichoke, endeleeni kutushika mkono ili wanamichezo wetu na wasanii waweze kukua zaidi na zaidi. Natambua kuwa mmekuwa mkiwekeza kwa udhamini katika ligi kuu kama ulivyosema mtendaji mkuu toka mwaka 2013-14, fedha nyingi sana zimewekezwa huko, tunawashukuru sana. Nataka niwahakikishie tena kuwa serikali inatambua mchango huu mkubwa mnaoutoa katika sekta mlizoamua kuwekeza na kwamba bado kuna wigo mpana mnaweza kuwekeza. Njoni serikalini tujadiliane na tuone jinsi tutakavyoweza kuwarahisishia ili muendelee kuwekeza katika maeneo mengine katika sekta hii. Kwa kuwa nimezungumzia mambo ya michezo hapa, sasa nitumie jukwaa hili hili kuipongeza timu yetu ya Yanga. Wameingia na timu yetu ya Simba, wamecheza kwenye hayo mashindano vizuri, na niliwapa msukumo kidogo, wamefanya vizuri, lakini kwa bahati moja imeishia katikati, Yanga imeendelea na wapongeza sana. Sasa Yanga inakwenda kwenye fainali, si ndio? Sasa niseme yafuatayo. Nilianza na mechi hizi milioni 5 kwa kila goli la ushindi. Waliposogea nikasema sasa milioni 10 kwa kila goli la ushindi. Tunapokwenda kwenye fainali Ni milioni 20 timu ikitoka na ushindi. Milioni 20 hii haitakwenda kafungwa mbili kafunga moja, hapana. Yawe magoli yote yameipa timu hii ushindi, kila goli milioni 20. Lakini zaidi ya hapo, serikali itatoa ndege kuwapeleka katika mchezo wa fainali. Sasa ndege hiyo itabeba wachezaji, itabeba washabiki, na naomba sana wale viongozi wa TFF na mchezo huu kuwapa moyo kama serikali tunavyofanya, kuwapa moyo, kuwasemea vizuri, ili tuwape hamasa waende wakamalize mchezo huu vizuri sana. Kwa upande wa serikali ni hivyo, 20 milioni kwa kila goli la ushindi, lakini ndege maalumu ya kuwapeleka, kuwasubiri na kuwarudisha. Mwisho niseme kwamba Azam TV mmetuonesha njia, mmetuonesha njia na mmetekeleza mmoja katika mambo yanayomfanya mwanadamu aishi vyema. Mwanadamu anaishi vyema kwa chakula, makazi mazuri, lakini pia makazi, malazi na chakula. Anaishi vizuri akiwa na hivyo. Lakini pia furaha, burudani ni sehemu nyingine inayofanya mwanadamu aishi vizuri. Kwa hiyo Azam TV kupitia chana zenu za michezo, kupitia tamthilia, kupitia kutupasha habari, mnatupa burudani na mnatuongezea uhai kwa kweli. Asanteni sana. Sasa kama nilivyosema, serikali kwa upande wetu hatuna la kuwapa, ila tutashirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba sasa tunaelekea kwenye mitambo ya utangazaji ya ardhini, huku jitihada zikifanywa za kuanzisha taasisi itakayokuwa inashughulikia masuala ya anga, ndio ile nilisema satellite au space agency, tutaianzisha Tanzania kuhakikisha kwamba matangazo yetu yanarushwa pia kwa njia hiyo. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wote mlioshiriki nami katika shughuli hii maalum ya kuzindua mradi huu wa DDT, Digital Terrestrial Television, kupitia Azam Media Group. Hongereni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, Azam Media Group, chapeni kazi. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati huu akwenda kuchukua nafasi yake.